Karibu sana kwenye channel hii ya Ojo Coders, na leo tutaanza mfululizo wa video zitakazo kufundisha jinsi ya kuwa hacker, lakini si hacker wa uhalifu bali ni ethical hacker. Kama umewahi kujiuliza hacker ni nani, anafanyaje kazi na ni wapi utakapoanza au wapi kuanzia, basi hii ndio video yako ya kwanza, na tutaielezea ethical hacker, yani ethical hacking kuanzia mwanzo hadi mwisho, hadi pale utakapotimiza au utakapofikia malengo yako ya kuwa hacker. Twende kazi. Tutaanza na kuangalia nini maana ya hacker, yani hacker ni nani? Tunasema hacker ni mtu mwenye ujuzi mkubwa wa mifumo ya kompyuta, mitandao na program. Anaitumia ujuzi wake ama kuvunja usalama wa mfumo au kusaidia kulinda mfumo hiyo. Kwa hiyo hapo tunasema ni kwa nia nzuri au mbaya. Mfano, chukulia mfano mzuri wa kompyuta yako. Tuseme kompyuta yako ni nyumba na hacker anaweza kuwa fundi anayeingia bila ufunguo. Wengine wanaweza kaingia kuiba, wengine wataingia kuonyesha kuwa nyumba yako haina usalama. Kwa hapa hivi ndo mfano huo. Kuna hacker wanaofanya mambo mazuri na wengine wanaingia ila kuonyesha kwamba sehemu hii pana udhaifu. Haya, tuangalie aina za hackers. Kuna aina kuu tatu za hackers, na wa kwanza ni black hat hackers, wa pili wanaitwa white hat hackers na watatu wanaitwa grey hat hackers. Tuangalie black hat hackers ni hackers wa namna gani? Hawa ni wahalifu kikubwa na ni wahalifu mtandao, kwani wanaingia kwenye mifumo kwa nia ya kuiba data, pesa au kuharibu. Mfano, hackers wanaoiba kadi za benki, yani namba zile za kadi za benki na kupata pesa. Tuangalie white hat hackers. Hawa ni ethical hacker kwa jina lingine, na ndo tutakapopangazia sana sana, kwa ndo lengo letu. Hawa tunasema ni hackers kama hackers wengine, lakini wanafanya hacking kwa ruhusa, kwa kibali yani, ili kusaidia kampuni kujua upungufu wa usalama katika mifumo yao. Mfano, Google anaweza kaajiri, yani wanaajiri ethical hackers wa kutosha ili waweze kujaribu kuvunja mifumo yao ili iweze kuboreshwa. Tuangalie aina ya tatu ambao ni grey hat hackers. Hawa ni hackers lakini wapo katikati, kwani wanaweza kuvunja mfumo bila ruhusa, lakini si kwa madhara. Mara nyingine wanaripoti udhaifu bila kuomba malipo. Kwa hiyo hawa grey hat hackers ni hackers ambao sometimes tunaweza tukawaita vigeugeu, kwani wanaweza wakawa kwenye pande zote mbili, kwenye black hat hackers na white hat hackers. Haya, tuangalie sasa kwenye mada yetu sasa, ethical hacking ni nini? Sababu tushaangalia ethical hacker ni mtu wa namna gani, sasa tuangalie ethical hacking ni nini. Ethical hacking hii ni mfumo wa hacking ambapo tunasema ni kufanya hacking kwa kufuata sheria na ruhusa. Kwa mfano, wewe unakuwa kama mlinzi anayejua mbinu za mwizi au waizi ili kuzuia uhalifu. Umenielewa? Yaani unakuwa kama mlinzi lakini unajua mbinu zote za waizi ili kuzuia uhalifu. Kwamba wewe mwenyewe unajua mbinu za uwizi, umeona, lakini wewe kazi yako ni kuzuia uwizi. Kama hujanielewa tutaelewana zaidi. Chukulia mfano mwingine, benki inaweza kuajiri na uweze kujaribu kuvunja mfumo wao. Lengo ni nini? Lengo ni kuonyesha ni wapi pana mapungufu ili yatengenezwe kabla ya wahalifu kuijua. Sasa tuangalie kwa sababu gani tunasema ujifunze ethical hacking au kwa sababu gani unaweza ukawa ethical hacker. Kwanza, hii itakusaidia kulinda data zako binafsi. Ya pili, ethical hacking itakusaidia kujua jinsi udukuzi unafanyika na itakusaidia kuweza kujilinda na kulinda wengine. Mbili, tunasema na namba tatu tunasema itakusaidia kufungua fursa za ajira, kwani ethical hacker wanalipwa vizuri sana hadi milioni 1 kwa mwezi.
Pia kujenga mifumo salama kwa jamii yako. Yeah. Mfano, tuchukulie mfano kwenye simu yako. Una apps, namba zako, nyaraka zako. Swali la kuja, je, unajua ni rahisi kiasi gani mtu anaweza kuzipata kama hujui misingi ya usalama? Hilo ni swali utajibu mbeleni. Sasa unaweza ukawa unajiuliza, je, ni lazima uwe na PC au uwe genius, uwe na akili kubwa sana? Hapa jibu fupi ni hapana. Kwani unachohitaji ni hamasa, muda wako na mwongozo sahihi. Unaweza kuanza kwa kutumia simu yako kupitia applications za hacking, kwa mfano kwenye Android utatumia Termux, au kama una kompyuta au laptop moja kwa moja utatumia Linux kwenye PC yako. Hapa cha msingi ni kujua kwamba hakuna mtu anayezaliwa kuwa yeye ni hacker, ni mtu amezaliwa tu hivi leo na yeye ni hacker kiujumla. No. Kila mtu anajifunza hatua kwa hatua. Sawa. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya utangulizi wa ethical hacking kwa lugha ya Kiswahili, na sehemu ya pili au part 2 tutazungumzia mambo ya msingi kabla ya kuwa hacker kama Linux, IP address, ports na tools unazopaswa kuanza nazo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Tuko pamoja sana hadi pale utakapo master hacking in safe and legal way. Thanks for watching.